Ndani ya Yesu kuna usalama, ndani ya Yesu upo ushindi.
Yesu anamwambia yule mwanamke aliyekuwa kisimani, akamwambia, laiti ungelijua ni kalama ya namna gani, ungelijua ni nani anayekwambia nipe maji, kuna ombi ungeliomba. Yaani hilo kalama ungefunuliwa ukaniona mimi ni nani. Maana yake hayo mambo unayosumbuka nayo ungeniomba, ungeniambia nipe maji, na mimi ningekupa maji ya uzima ambayo kwa maji hayo hautaona kiu tena. Pale kamama kanamwambia, we bwana mdogo wewe, sisi kisima hiki tulichimbiwa na Ibrahimu, Isaka akanywa, Yakobo akanywa, wazee walikunywa na wote walikufa wana kiu. Wewe ni nani unaniambia kwamba eti wewe una maji ya uzima? Maana yake kwamba Yesu hazungumzi mambo kwenye ulimwengu wa mwili, lakini Yesu anazungumza mambo kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake kumbe kuna mambo ili uyajue ndani ya mtu unahitaji kuwa na karama ya rohoni. Na mimi nakwambia kuna mtu uko hapa, wewe sio wa kawaida, ila unatakiwa tu karama ya rohoni ujitambue wewe ni nani, na hapo ndipo utajua chanzo cha vita unazokabiliana nazo. Kuna watu wana vita nyingi, lakini chanzo cha vita ni kwa sababu shetani anajua wewe ukisimama imara, usipokuwa na mambo mambo fulani, usipokuwa na vurugu vurugu fulani, yani ukasimama kwenye msimamo mmoja, anajua haupiti mwaka, wewe utakuwa sio wa kawaida. Ndio maana anakupindishia mara balaa, mara laana, mara mikosi, mara hiki, mara pale, mara pale, lakini nini? Anajua kwamba wewe sio wa kawaida. Leo natangaza kuna watu wako hapa ambao sio wa kawaida, na leo ninaifunua ile kalama ya Roho Mtakatifu ili watu waanze kujitambua kwamba wewe ni nani. Haisee, tuna manabii wako hapa sio wa kawaida. Haisee, tuna wainjilisti wako hapa ambao sio wa kawaida. Haisee, tuna walimu wako hapa ambao sio wa kawaida, na tuna waimbaji wako hapa ambao pia sio wa kawaida, na tuna matajiri wako hapa, wafanya biashara wako hapa, walimu wako hapa, madaktari wako hapa, watu wa neema wako hapa, wako hapa, lakini wamefunikwa na mambo kadhaa. Na leo nafunua kwenye ulimwengu wa roho, ninayafunua kwenye ulimwengu wa roho, ninayafunua kwenye ulimwengu wa roho, ninalitibua bilika ili ufunuliwe, uanze kujitambua ni mtu aina gani, ili utembee kwenye neema hiyo kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akufunulie sasa, uanze kuyaona yote unayoyaonaga ndotoni, uanze kuyaona yote ambayo mara nyingi unaishi, uanze kuyaona yote. Mafunuo yawe juu yako leo. Ninaileta hiyo karama ili usimame kwenye nafasi yako. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Pale kama kanaambiwa, laiti ungejua ni kalama ya namna gani kwamba anayekuomba maji. Maana yake yule mama aliangalia kwenye ulimwengu wa mwili, alipoangalia hivi akaona Yesu mwenyewe kijana anamuomba maji. Jambo la pili, kijana ana njaa. Maana yake kijana huyo haeleweki. Kuna watu wanaonekana waeleweki, lakini ungefunuliwa kwenye ulimwengu wa roho, huyo ndio jibu la wewe, huyo ndio msaada wa wewe, huyo ndiye ambaye ataleta baraka juu ya wewe, lakini wamefunikwa na namna fulani fulani. Leo ninaondoa vifuniko vyote ili uwe imara kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila kinachokuzuia ili simama sawa sawa. Mungu alete leo mafunuo juu ya wewe ili usimame kwenye hatima yako na usizuiliwe tena kwa jina la Yesu. Anayeamini sema anapokea kwa jina la Yesu. Yesu mwana wa Mungu anauliza, anawaambia kina Petro, watu wanasema mimi ni nani? Mwangalie mwenzako, mwambie wewe ni nani? Mwambie mimi ni nani? Mwambie ulisee kuwauliza watu kwamba wewe ni nani. Maana yake Yesu ni mwana wa Mungu, lakini anauliza watu kwamba watu wanasema mimi ni nani? Wengine wakasema ni Elia, wengine wakasema ni Yohana, wengine wakasema ni mmoja wapo wa manabii. Maana yake Yesu anataka utambulisho. Je, watu wameshamtambua ni nani? Lakini Yesu akauliza akasema, je, na ninyi mnasema mimi ni nani? Petro akasema hivi, wakati wote ukitaka kujitambua wewe ni nani, uwe Mtu wa kutafakari sana. Angalia mapito ulionayo, angalia ukubwa wa vita ulionayo, angalia chanzo cha migogoro ulionayo. Kuna mambo utayapatia picha utakapoona sina sababu yoyote, maana yake kuna mambo yananitafuna ili kwamba yaniondoe kwenye ramani. Petro akatulia kwanza, alipozama kwenye ulimwengu wa roho akaanza kufunuliwa maono, akaanza kumuona mwanaume huyu, akasema mimi nakwambia wewe ni Kristo Masihi, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwangalia Petro akamwambia Petro, sio damu na nyama vilivyokufunulia, bali Roho wa Baba yangu ndiye aliyekufunulia wewe. Na mimi namleta Roho wa Baba leo alete mafunuo juu ya wewe. Roho wa Baba leo alete mafunuo juu ya wewe, uanze kujijua wewe ni nani. Tembea kwa imani kwenye ulimwengu wa roho, utayaona yote ambayo Bwana amekubarikia kwa jina la Yesu. Sema amina. Pigie mwanaume Yesu makofi mazuri. Mwangalie mwenzako, mwambie inahitaji mafunuo. Mwangalie usoni, mwambie inahitaji mafunuo. Mwangalie tena, mwambie inahitaji mafunuo. Mwangalie tena, mwambie inahitaji mafunuo. Mwambie kaa kama mtu mwenye mafunuo, kwamba Petro amezama, anamwangalia Yesu. Anapomwangalia Yesu anaona hapana, huyu sio mtu wa kawaida. Na mimi natangaza leo, tupate wapi tena mtu kama wewe? Kwa maana Roho wa Bwana yuko ndani yako na ana jambo juu ya wewe, na hilo jambo halitabadilika, lazima liwe kwa jina la Yesu. Majira tuliyobaki nayo ni ya kila mmoja kujifunua kwenye nafasi yake ili atembee kwa ajili ya kazi ya Bwana. Leo simama kwenye eneo lako. Wewe haujazaliwa bure, Mungu hajakuokoa bure, Mungu hajakuponya bure. Ana jambo juu ya wewe, na hilo jambo linatakiwa lianze leo juu ya wewe. Ninaachilia mafuta mabichi juu ya wewe ambaye atakayokuinua tena na kukuimarisha tena, uwe mtu wa namna nyingine. Haleluya. Hebu mwangalie vizuri mtu uliye naye. Mwangalie usoni. Mwambie laiti ungelijua umekaa na nani hapa. Mwambie zimebaki siku chache. Mwambie utanitambua mimi ni nani. Mwangalie tena usoni, mwambie hujajua tu kwamba uliyekaa naye ni mtu wa aina gani. Maana yake ni kwamba tulikotokea tunajua. Hata Yesu ambaye wamemweka juu ya msalaba, leo hii dunia nzima inalitaja jina lake, walisahau ndio yule yule aliyezaliwa kwenye hori la ng'ombe. Walimuona eleweki, walimuona ana mavazi, walimuona ana malazi, lakini Mungu alikuwa amemfunika ili wasiyatambue hayo. Na mimi leo nayafunua juu ya wewe ili Bwana aanze kukutambulisha, usimame kwenye eneo lako sawa sawa kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa mamlaka kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema roho yoyote, balaa yoyote, matatizo yoyote, laana yoyote inayonichelewesha, inayonizuia kwa namna ya magonjwa, namna ya balaa, namna ya mikosi, namna ya mawazo, namna ya mazingira, kila vita ya mazingira inayonizuia ili nisisimame kwenye nafasi yangu, kuanzia leo ninaipiga vita yoyote inayofuatilia utambulisho wangu, vita yoyote, vita ya magonjwa, vita ya uchumi, vita ya fedha inayozuia utambulisho wangu, leo naipiga, leo naipiga. Sema napiga, sema napiga, sema napiga, sema napiga, sema napiga. Vita yoyote inayozuia utambulisho wangu leo naipiga. Sema napiga, sema napiga, sema napiga, sema napiga, sema napiga, sema napiga. Vita yoyote inayofuatilia leo naipiga, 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 leo naipiga. Hebu enda kupiga sasa. Yakaparama mama beranda kapasaya yeteke parama mama. Vita ya mazingira, vita ya uchumi, vita ya afya, vita yoyote inayozuia utambulisho leo naipiga, leo nabomoa, leo naangamiza, leo napasua. Ikapara mama mama Mama, eria makapana mama, eria ndeke pana mama, eria ndakapana mama, eria makapana mama, yakapana mama, yeteke pana mama, eria ndakapana mama, eria makapana mama, eria teke pana mama, eria makapana mama. Ninapiga, ninaibomoa. Samsoni alikamatwa, akawekwa ndani ya hekalu, akawekwa, akatobolewa macho ili asisimame kwenye nafasi yake, kwenye utambulisho wake. Na mimi napiga leo, ninapiga leo, ninapiga leo, ninapiga leo, ninapiga leo. Hebu endelea kupiga, tangaza napiga, tangaza na
Ninapiga, napiga kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Ninapiga kuanzia sasa, ninashindana kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila vita iliyokaa mbele yangu ninaishambulia kuanzia sasa. Ninafanya vita kwa damu ya mwana kondoo, ninafanya vita kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo ninashindana kuanzia sasa na kila vita, kila vita, kila vita, kila vita inayoshindana na utambulisho wangu kwa damu ya mwana kondoo leo ninashindana nayo kuanzia sasa. Ninafanya vita, ninashambulia, ninateketeza, ninafanya vita kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo ninafanya vita kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Kila vita ya uchumi ninafanya vita kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninafanya vita kwa damu ya mwana kondoo. Yamkini iko vita kwenye huduma yangu leo ninasambaratisha, ninavunja kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Yamkini iko vita kwenye familia leo ninasambaratisha, leo ninasambaratisha, leo ninavunja, ninateketeza. Ikapashama, hebu fanya vita, hebu fanya vita, ninashindana, ninafanya vita leo kuanzia sasa. Ikaparanda kapa, inafanya vita, inafanya vita kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila vita iliyokaa mbele yangu kuanzia sasa inashindana nayo kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Ninafanya vita, ninafanya vita, ninafanya vita, ninafanya vita, ninafanya vita kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Na kila wachawi na kila majini na kila maadui zangu ambao wamekaa mbele yangu kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo ninawashambulia, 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 ninawashambulia kila wachawi, kila majini, kila mashetani ninawashambulia leo kuanzia sasa. Ninafanya vita. Hebu shambulia, hebu shambulia, hebu shambulia kila leka mbele yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Shambulia kila vita iliyokaa mbele yako inayozuia utambulisho wako. Hebu shambulia, inashambulia sasa kwenye ulimwengu wa roho, inashambulia, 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 inafanya vita. Shambulia, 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 endelea kushambulia kwa damu ya mwana kondoo, kwa maana imeandikwa, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu leo tunashambulia, tunaingia vitani, tunashindana na kila vita iliyosimama juu ya maisha yetu, juu ya maisha yetu. Tunaishambulia hiyo vita, tunateketeza hiyo vita, tunaangusha hiyo vita, hiyo vita tunateketeza kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Kila adui aliyekaa mbele tunamshambulia, tunamteketeza, tunamwangusha, tunamteketeza, tunamteketeza, tunamteketeza kwa jina la Yesu. Ninashambulia, nashambulia, ninashambulia, nashambulia, ninashambulia, nashambulia kuanzia sasa, ninashambulia.
Takapasha baba, erianda kaseke pasha mama, erianda kapasha makapana baba, eriatekesa kapasha baba, erianda kasaka pasha mama, eria makapana mama makapana baba, eria makapana mama kepana mama, eria makapana mama makapana baba. Kila mapepo yanayozuia utambulisho leo napiga kwa jina la Yesu. Yatakapana mama. Imeandikwa, alikuwepo kijana mmoja kwenye nchi ya ng'ambo ya Wagerasi aliyekuwa na mapepo, lakini alizuiliwa na mapepo ili asiende kwenye utambulisho wake. Nami kwa jina la Yesu ninapiga kila vita, vita ya mapepo, vita ya majini inayonizuia kwenda kwenye utambulisho, leo napiga katika jina la Yesu. Imeandikwa na wanawake kadha wa kadha ambao waliwatoa pepo yakapana baba ikapana mama mama, nao wakamhudumia kwa mali zao. Ikapa